Okay, tupo hapa kwa Isba Bumpers, ni duka ambalo Isiaka pamoja na QueenDarleen. Yeah. Bwana, kelele nyingi hapo nje, foleni mmesababisha watu wa pikipiki. Hawa tumewalipa au ni support tu rafiki wa mumeo?
Ni support tu na rafiki wa mume wangu kwa sababu mume wangu ni stari kubwa mapikipiki pamoja na magari. Yani hiyo ndo stari yake. Yani ana uwezo wa kupenda kushiriki katika mambo ya magari na nini. Yani hiyo ni stari yake. Kwa hiyo hao ni baadhi ya marafiki zake. Yes.
Yeah, hii sio idea ya Queen kweli, maana yake Queen shughuli zake, yani watu wa WCB shughuli zao ni watakia ni za kupoa poa, ni mbwembwe nyingi, mambo mengi sio za kupoa poa. Yani mmefunga hapa watu kibao yani kwa nje. Sio idea yako kweli?
Amna. Ni mume wangu na watu zake wenyewe wamekuja kumsupport na uwaga ni kawaida, yani ni kama ni kawaida yao kusherehekea na nini. Kwa hiyo hii ni nafasi yao, ni time yao, wamepata mkombozi wa kuweza kuwapambia magari yao Isba Bumpers. Kwa hiyo wamekuja kusherehekea, wamekuja kufurahisha na nimependa pia.
Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Mwezi mmoja kwenye ndoa, tunafungua Januari, mwezi mgumu sana na duka pap. Eh bana.
Ni plan. Unajua kila kitu ni plan, na ndio maana unaambiwa usimuone muone tu mtu yupo tu kakakaa, alafu huwezi jua maisha yake na huwezi jua nini anachokipanga katika kichwa chake. Toka tuko na mahusiano ya kawaida, I mean, nikimaanisha kwamba sio mke na mume, plani hizi zilikuwepo, na ndio maana mpaka leo naona ndani ya mwezi mmoja tu tumeweza kufanya hivi. Ni sio rahisi kwa sababu hivi vitu vinakuwa vinaagizwa kutoka nje mpaka vinaweza kuja kufika hapa. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza wakasema kwamba kamuoa huyo kwa sababu aweze kutangaza biashara zake na nini apate slope. No. Ni plani ambazo zipo na sio hii tu. Na tunaweza tukaamua kila mwezi tukawa tunadondoshia programu mpya. Kila mwezi tukawa tunadondoshia kazi zetu mpya kwa sababu tuko vizuri, tumejipanga vizuri.
Bana.
Isiaka mpaka amefikia kunioa, labda nikutaarifu wewe unaniangalia mimi, ameniona kwamba mimi ni wife material na ndio maana ameweza kunioa. Asilimia nyingi wanawake wanawaza simu mpya zitoke, gari mpya zitoke waendeshe, nywele gani mpya zimetoka wavae, waende madukani wanunue manguo. Mtu ana uwezo wa kwenda kununua vitu hata vya milioni 3, avae tu apendeze, lakini sio kuendeza maisha yake. Mimi naogopa kesho yangu. Niko hapa na mume wangu kwa ajili ya familia yetu ya baadaye. Niko hapa kumsupport kwa sababu ya familia yetu. Kwa tayari tumeshakuwa mwili mmoja mimi na yeye. Tunataraji pia kupata watoto. Kwa hiyo ni hii time yetu ambayo tulikopo nayo pia ni nzuri ya kuweza kutengeneza mafanikio kwa ajili ya watoto wetu na familia zetu pia.
Yeah, wakati nakumbuka nafanya interview ya Refresh, tupo Kigoma kule, ulisema kwamba kuna project mpya inakuja mwezi wa kwanza tu mimi na mume wangu hivi na hivi. Watu wengi kwenye comment walifikiri labda ni duka la nguo, itakuwa masuala ya entertainment kama wanavyoimba hivi na hivi, lakini imekuwa tofauti, ni bumpers za magari na taa za magari. Yeah, hii imekuwaje?
Kwanza tunajaribu tukiwa tukitaka kufanya kitu ama kufanya biashara tunashauriana kipi ambacho hakipo na kina uhitaji kwa watu wengi. Kama bumpers na hizo board kits ni ngumu sana, wengi asilimia nyingi waga wanaagiza kutoka nje. Kwa hiyo sasa ukija hata hapa ukihitaji aina yoyote unaweza kupata hapa kwa urahisi tu. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu ambavyo watu wengine havipo, unique. Nguo kila mtu anauza nguo. Nguo popote unapopata. Yaani hapa ni kama China sasa hivi kuhusu swala la nguo. Kwa hiyo na mimi pia nije kupambana katika biashara hiyo hiyo ya nguo. Tukaona kwa nini tuhangaike kufanya biashara ambayo itakayokuja kutuumiza kichwa. Unanielewa sijui tuanze kugombania wateja hivyo.
Dream yako kubwa QueenDarleen katika masuala ya kibiashara, kuwa na biashara gani? Maana yake nimuuliza mumeo pale akaniambia ndoto yake kuwa na kiwanda cha kutengeneza hizi bumpers hapa hapa Tanzania, kwa sababu Tanzania hamna kiwanda cha hivyo. Wewe binafsi dream yako kubwa katika biashara ni ipi?
Nafikiri nikisema kwa sababu inakaribia na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitaweza kabla ya mwezi wa 6 nitaweza kufungua biashara yangu ambayo nitakayoifanya. Kuna watu wana pesa zao hawajui biashara ya kufanya, wapo tu majumbani wamekaa. Nitakaposema tayari nitakuwa nimeshamfungua masikio, akili, kila kitu na ataweza kuchangamkia kwa hiyo yeye. Mimi nadunduliza na okoteza okoteza kuweza kukamilisha ndoto yangu. Yes, kwa hiyo siwezi kusema ile atakapo karibia nitaweza kuwaita Wasafi na mtakuja, mtaona, nitatambulisha pia kwenye jamii.
Najua tukiposti hii katika mitandao ya kijamii watu wataongea pia, hawakosi kutokuongea.
Yao. Siwezi kuwakatalia.
Siwezi kuwanyimia wasiongee, ongeeni mnavyoweza, lakini tumewapa nafasi kama Isbaba Bumpers. Nyinyi mnaokaa kufuatilia maisha ya watu, time yenu sasa ya kuweza kufuatilia biashara na maisha yenu nyinyi pia, ili muweze kupata pesa. Kwa hiyo ukiweza kutangaza na ukileta mteja, kuna income yako inarudi kwako.
Na wengi wanaongea kwamba wanasema Isiaka na wake wawili, lakini sasa hivi kamganda sana Queen Darleen hivi na hivyo, nani hivi na hivyo, maneno mengi wanaongelea kuhusu wewe. Na hii biashara pia umekuja nayo wewe peke yake. Pia najua pia tuongee. Unaweza kuwajibu kitu gani, labda kuwaambia kitu gani mashabiki zako pamoja na watu ambao wanaongea ina?
Kwanza kabisa labda ningependa kusema swala la mwenza, hilo ni jukumu la kuongea yeye mume. Mume kama mume ndo anaruhusiwa kutuongelea sisi, lakini sio mimi kumuongelea mwenzangu. Ila naweza nikasema tu labda ni swala la majukumu mengine, atakuwa huenda ana majukumu mengine.
Yeah. Queen Darleen, kingine ambacho ningependa kuongea kuhusiana na wewe, kuhusiana na swala la muziki. Upo katika ndoa sasa hivi na wasanii wengi tumeona wa kiume mfano ambao wameoa katika muziki wanapotea. Wewe kiupande wako hii unaiongeleaje katika wewe katika muziki? Maana ukishazoea bongo mtu akioa au akiolewa anapoteaga sana sana, na mifano mingi ipo. Kiupande wako umejipangaje?
Nafikiri wao inatokea labda katika kuto kujipanga kwao vizuri, unanielewa. Lakini mimi nahakikisha niko vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwisho ama mwanzo wa mwezi wa pili mimi naachia kazi yangu. Yes, naanza project zangu sasa rasmi.
Ndoa nini? Ndoa nini?
Ndoa ni raha, ndoa tamu.
Mafanikio yake kama haya.
Na hivi kama hivi, unapokuwa na akili kubwa, utakapokuwa na kujua nini unachokifanya katika maisha yako hakikusumbui. Mwanamke wife material anaanza kuonekana pale mtoka anapoanza uawara kutongozana. Pale ndio unatakiwa ujionyeshe kwamba wewe ni mwanamke wa design gani. Utashangaa sana, utaumia sana kichwa, kwa nini Queen Darleen ameolewa. Queen Darleen ni wife material kwa taarifa yako.
Pia tumalizie na hii. Utakuwa unakuja mara moja moja hapa kuwauzia watu wewe mwenyewe siku nyingine, au wapo official kabisa wafanyakazi ambao watakuwa wanauza?
Biashara yangu, biashara ya mume wangu, kwa hiyo nikijisikia nitakuwa nakuja nauza, nikijisikia naendelea na kazi zangu. Yes, ni mwanamke na natakiwa kupambana na kukava sehemu zote. Mume wangu lazima nihakikishe muda mwingine, je, ameenda ofisini amekula? Unanielewa sijui. Kwa hiyo lazima nitakuwa mara kwa mara nampigia simu nipate kujua. Kwa hiyo lazima pia nitakuwa muda mwingine na miss kama mume wangu, mimi ni mwanamke na nina hisia pia. Nitatamani kumuona mume wangu, so lazima nitakuwa nakuja pia.
Sisi Wasafi FM tuna Wasafi Media pamoja na Wasafi FM tuna kampeni yetu tunasema kwamba Januari hayakufeli. Na nyinyi Januari tap mmeanza na duka, mmemaanisha kabisa mna kufeli. Unashauri nini vijana wa Kitanzania ambao wana biashara zao ambao wanasema huu mwezi ni mgumu?
Ni unajua kila kitu kinakwenda na tabia. Unaweza hata mwingine pia mwezi wake sio mgumu, lakini kwa sababu nimeshazoeleka hivyo naye anajitia kwamba Januari mwezi mgumu. Hakuna kitu kama hicho. Ni bidii yako. Kila kitu kinaanza kuanzia chini unavyokitengeneza wewe. Kwa hiyo utakapotengeneza wewe ndivyo income yako inapokuja kurudi tena baadaye. Kwa hiyo sasa wewe endelea kusema kwamba Januari hii hali ngumu, hali mbaya, utajijua mwenyewe. Sisi kwetu hakuna kufeli.